Bwana Marko. Yesu aliingia nyumbani na mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi kwanza kuwapongeza sana kwa misa hii ya shukrani. Hongereni. Misa ndio sala pekee ya shukrani ambayo ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyokuwa tunafuatilia semina hiyo, tunamshukuru Mungu ili na sisi wenyewe tutakatifuzwe. Na katika shukrani mara nyingi tunajua kwamba tunashukuru kwa mwaka mzima uliopita. Na katika shukrani lazima tufanye tathmini. Na tathmini inaanza na mtu binafsi. Namna gani nimeishi mwaka huo? Mungu ameniepusha na mangapi? Je, katika familia nina mahusiano mazuri na mwenzangu wa ndoa? Kama mimi sina mwenzangu wa ndoa, naishije mimi kama mimi? Na mahusiano yangu sasa na wenzangu yameendaje? Wajibu wangu kama mwanamke, si tu mwanamke Mkristo Mkatoliki, nimewajibika vya kutosha? Na baadaye nimeshiriki vipi katika umoja wangu huu wa WAWATA? Nilikuwa mzembe, niangalie imani yangu, nimekosa uaminifu na hivi imani yangu ikawa haina mizizi. Alafu ninapoanza misa hii na tulipoianza hiyo, niweze kujiangalia, nina amani au nimejileta tu kwa sababu wametangaza kwamba kuna misa ya shukrani? Ninayo amani moyoni. Ninapoiendea misa hii ninayo amani. Ni kweli ni mshiriki na vile vile ni mshirika. Nitaenda kutangaza yale niliyoyaona, na tangazo langu ni maisha yangu au maneno ninayotumia. Haya yote ni tathmini ya inayotuelekeza katika shukrani yetu. Na tuyaone sasa masomo yetu ya leo. Ndio maana niliona kwamba tuchukue haya ya masomo ya leo hii. Kwanza tumwangalie Mama Bikira Maria na moyo wake wa shukrani. Huwezi ukadai shukrani na mshukuru Mungu kama wewe sio mnyenyekevu, una kiburi, sio mtii, kuishi vizuri fadhila zako za Kikristo, ziwe za nyumbani, ziwe za Kikristo, ziwe sehemu yote ile, na kiburi chako kiwe kimefunga milango yote ya neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ninaposema namshukuru Mungu, namshukuru vipi?
Kama nimeshindwa kuwashukuru wenzangu walionitendea mema, kama nimeshindwa kushukuru kwenye familia yangu, nitasemaje namshukuru Mungu? Tuone masomo haya yanavyotuelekeza leo hii. Injili ya leo ni fupi sana, lakini na ujumbe mzito sana kwetu, ambao tunaweza tukaugawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunamuona Yesu mwenyewe na wanafunzi. Tunaambiwa katika injili hii wapo ndani ya nyumba na mkutano mkubwa. Hawa kutokana na kazi wanayoifanya pale wanakosa nafasi ya kupata chakula. Na tunaona hili ni kutokana na vile vile kwa Yesu kujitoa bila kujibakiza. Anawahurumia watu hawa wanaomfuata, wana kiu, wangependa wamsikie, wangependa waponywe, na kutokana na hilo watakatifuzwe kwa ujumla. Na ndio maana wako pale, na Yesu anaona huruma kwao, hawezi kawaacha niende kula, yupo pamoja nao. Na tunawaangalia wanafunzi wako na Yesu, wanashiriki naye katika mambo madogo madogo yote katika safari ya Yesu hapa duniani. Lakini swali kubwa, wanamuonaje? Wanampokeaje? Wanampokea ni mwana wa Mungu? Wanashangilia maajabu? Wanashangilia maneno anayowaambia makutano? Hili ni tathmini ambayo inabidi tuingie sisi wenyewe. Ninapoingia katika misa takatifu, ninaionaje misa? Ninaona kwamba ni kielelezo na ni adhimisho la maisha yangu ya Kikristo, na kwa sababu hiyo nakuwa mshirika, ninafanya vizuri. Na kutokana na hilo nadhani sitasema kwamba naenda kwenye maombi sehemu nyingine. Naomba nini? Kama ninaichukulia misa hii kikamilifu na ninakuja kwa ajili ya kusali, nina nia zangu, naiombea familia yangu, naombea kazi zangu, naombea mipango yangu niliyo nayo ya maisha katika misa hii, na wakati wa mageuzo, kilele cha misa hiyo ambapo Yesu anashuka, kwa imani yangu namuona anashuka kwangu, na ninapoandamana na kuelekea altareni kumpokea, nampokea Yesu kwa imani kubwa. Ninahitaji kwenda sehemu nyingine? Ninahitaji kusema nahitaji maombezi wapi? Ninahitaji vitu vya ziada? Yesu anaingia kwangu. Yesu ni mponyaji, anabisha hodi. Lakini tatizo ni mimi. Tatizo langu, naenda kwa mazoea, naenda kwa Yesu kwa mazoea, kwa sababu ninaye kila siku, naona kawaida. Nikiona misa hii naiona kawaida. Anabisha hodi kwenye nyumba yako, anabisha hodi kwenye familia yako ambayo ina mahitaji makubwa, pengine imefarakana, pengine hakuna uelewano. Aje ainyoshe, aje alete amani. Lakini namna gani ninavyompokea? Kwa sababu kawaida nasema naenda kukomunika, na ninapokomunika ninakuwa mshirika na wenzangu, na kwa sababu hiyo tunakuwa kitu kimoja mbele ya Mungu. Nakosa nini sasa? Sakramenti hii kubwa Yesu amenijia, ninakosa nini katika maisha yangu? Kwani nahangaika? Yesu anatumia muda wote kwa ajili ya kututafuta sisi. Katika injili ya leo hii Anashinda kwenye nyumba hiyo, na kwetu sisi anashinda katika nyumba zetu. Wakati tunaadhimisha Krismasi tunasema kwamba ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, na yupo pamoja nasi wakati wote, kwa sababu amejenga kibanda kati yetu. Tunamuona katika matatizo yetu, katika shida zetu, katika ugomvi, katika mafarakano hayo tunamuona. Kama hatuna jicho la imani, kama hatuna jicho la unyenyekevu, tutakosa upendo, tutakosa utii. Na katika kukosa hayo yote ni vigumu kumuona Yesu. Na matokeo yake ndio maana tunahangaika. Leo WAWATA mnatumia salamu yenu kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Ilifika kipindi fulani mnaanza kusema tuongeze bila kuchoka, kwa sababu kuna kuchovu, kuna uchovu kati yenu, kuna wengine hawajitambui. Ndio maana sasa tunaanza kuongeza bila kuchoka, na tena tunaongeza zaidi kwa vitendo. Sijawahi kumuona mtu anayewajibika bila vitendo. Lazima unapowajibika unawajibika kwa vitendo. Na sivyo sasa wewe ukoje? Na sisi tunayo talanta kubwa, na ndio maana tunasema WAWATA ni walezi katika familia. Ukiona mwanamke anaitelekeza familia, huyu mwanamke ni wa ajabu, pengine alielekea kwenye wanaume. Lakini mwanamke halisi yupo tayari kufa na familia yake, na muda mwingi atakaa na watoto wake, hata kama kuna njaa, hata kama kuna gumu gani, atakaa na watoto wake. Hii ni talanta kubwa, na katika talanta hiyo ndio maana anasema kwamba kwa mwanamke Mkatoliki yule mwenye kufuata mafundisho vizuri, mwenye kufuatilia maadhimisho ya kanisa lake Katoliki, mwenye kusoma maandiko matakatifu, atakuwa zawadi kubwa sana kwa kanisa katika malezi, na atajenga taifa la Mungu, atajenga kizazi kijacho kizuri. Lakini kama ni wajuujuu tu, na sisi wakati fulani pengine hatujaona mwanamke akawa ni mwanamke wa mwendo kasi. Huyu wa mwendo kasi ni mwanamke wa kidijitali, yule ambaye akisema wanawake tubaki, anaenda zake. Nilikuwa nawatania kule nilikofanya utume. Sasa yule anayeondoka ni mwanamke mwanaume? Enyi wanaume, naomba mnisaidie, mkimuona tafuta suruali za kiume mvalishe. Haelewi wajibu wake. Na WAWATA ni wanawake wa Katoliki. Sasa kwa nini yeye anaondoka wenzake wanabaki? Kwa sababu kulikuwa na tangazo hilo. Na si hilo tu, kuna shida sana katika familia zetu. Bako tunasema kwamba Yesu aje kwenye nyumba hiyo akae. Nyie wana familia mna kiu naye, akae naye, anawasikiliza, yuko tayari, anawahurumia, yuko tayari. Lakini sisi tunamkimbia. Na ndio maana kuna mahangaiko mengi sana. Maana upande mwingine tunaona mwanamke anayehangaika, ametelekezwa, hana wa kumfariji, hana uhusiano mzuri na mwenza wake wa ndoa. Anasema afanye nini? Anashindwa sasa kuweka mizizi yake katika imani yake Katoliki. Ndio kubeba watoto, mmoja mgongoni, mwingine ubavuni, mwingine kifuani, mwingine ukono huu. Anaenda wapi huyu? Anahema, anaenda wapi? Kukanyaga mafuta. Na anajiona ahwene. Nilikuwa nasoma habari sehemu fulani, kuna watu wengi wanasema kwamba walikuwa wameenda kwenye sala. Sasa kuna maombi yameongea mtu mmoja. Wamekanyagana, wamekufa. Mpaka sasa wanasema kwamba wamekufa 29.
Na bado hawajajua pengine ni zaidi. Pengine kuna Wakatoliki na nyinyi kwa mfano sasa mna mavazi yenu mazuri tu. Haya, Tena hebu ile vazi lenu hili kwa kweli amefanya vizuri, tunampongeza sana. Na kwa sababu hiyo ukivaa hivi tunakuona ukiwa huko na wewe kwenye maombezi huko, alafu umetoka kwenye misa, una aibu Mkatoliki mzima wewe. Uko kule wewe. Na wakati fulani ukimuuliza mwingine anasema kwamba kanisa langu ni kanisa Katoliki, kule naenda kwa maombezi tu, alafu amekimbia kwenye misa. Tunatia aibu, hatujielewi, na matokeo yake tunapotea. Na ndio maana mnaposema tutumikie na kuwajibika, muangalie na wenzenu, kila mmoja awe ni mjumbe, ni mlinzi wa mwenzake. Kisehemu cha pili tunaambiwa kwamba hawakula chakula kwa sababu ya watu wale, huruma ya Yesu Kristo. Hakupata nafasi, na wanajua kabisa kwamba lazima tuwasaidie watu hawa ili waweze kufikia yale malengo, lazima niwe karibu nao, ndio lililonileta. Sisi je, katika maisha yetu tunatumia muda wetu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukaa na Yesu katika maandiko matakatifu. Tunapopita kwenye kipaimara ni aibu unapouliza watoto, nyie watoto mnasoma maandiko matakatifu na wazazi wenu? Mwanzo anasema ndio, nitauliza swali ambalo ukishindwa naenda kumuuliza mzazi wako, baba na mama. Hapana, hatusomi nao. Tunatumia muda wetu kwa ajili ya nini? Tuangalie katika ulimwengu huu wa utandawazi, na tuangalie kila mmoja na simu. Pengine ninyi hapa kuna mwingine ameziweka ziko kwenye vibration, na mnajua kabisa kwamba baadaye unacheki saa fulani ujumbe umeingia na unasoma. We ni mshirika? We ni mshiriki? Unatumia muda wako kwa ajili ya nini? Tunapotea sana. Tunapotea kwa ajili ya hivi vyombo vya kiteknolojia vilivyotujia. Tunasahau familia. Baba na mama wako kwenye Facebook, wako kwenye Twitter, wako kwenye Instagram. Wakati wote wakula wako hivi tu, na watoto wako hivi hivi. Muda wa maongezi uko wapi? Muda wa kuongea na familia upo wapi? Watajifunza nini hapa? Na wakati huo huo mmetoka kazini. Tuliangalie hili. Na si hilo tu, tuna wafanyakazi wetu wa ndani. Leo kuna matukio mengi sana yanatokea katika familia. Mara mfanyakazi dada wa nyumbani amejitundika na amechukua mtoto naye amemtundika. Kwa nini? Kwanza tunakuwa wavivu na tunakaribisha maovu katika familia zetu, na matokeo yake hatuheshimu hata chumba cha ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa uvivu. Umekaa tu hapo. We dada, nenda katandike. Nakumbuka ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3, wito wa Musa alipokuwa anakaribia kwenye kichaka kinacho ungua lakini hakiteketei, alisikia sauti, Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Na kwa sababu hiyo lazima kutambua kama mama, chumba chenu cha ndoa kile ni mahali patakatifu. Si kila mmoja anaweza kaingia huko. Anafanya nini? Matokeo yake sasa tunaingiza maovu huko. Kila mmoja anaingia tu. Sasa tuko katika ulimwengu wa kisasa. Mbe tunaharibu.
Kwa ajili ya uvivu wetu. Wewe unashindwa kutengeneza kitanda wewe vizuri, kitanda chako cha ndoa. Unashindwa kudeki chumba chako cha ndoa mpaka wakudekie. Na matokeo yake tunaanza kupiga madada wa nyumbani wale, hatuwapi mishahara na tunawanyanyasa, na wao wamekuja pale wafanya kazi na ninyi ili wakusaidie. Wanategemea wewe muone kama mtoto wao, lakini wewe unamuweka kama mtumwa. Na anafikia katika hilo, anajitundika, anamtundika na mtoto wake. Nini hicho? Naona matukio hayo. Mauaji mengi yanatokea. Mtoto anamuua mama kwa sababu amepata kiinua mgongo, hela apate hela hii. Tunalea nini hii? Tuangalie jamii hii ambayo si ya Kiafrika tena. Angalia kwenye watoto wetu hao. Tunaangalia huko tunaona, na ninyi wenyewe msikabidhi tu mipango, jikabidhi ninyi mikononi mwa Mungu. Na mtembee naye mpaka tena mwisho wa mwaka, na muweke tena mtathmini mipango hiyo mmetimiza, alafu muendelee mbele katika kumtumikia Mungu. Tumuombe Mungu, Mama Bikira Maria, msaada wa Wakristo ambaye ni somo wetu, awe msaada wetu sisi wakina mama wa Katoliki. Na anapokuwa msaada wetu na muombezi wetu mkuu, atusaidie tuimarike na tutumie talanta zetu kwa ajili ya kujenga kizazi kitakatifu cha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.